Wanachama na wapenzi wa Young Africans ambao mmekuja hapa, na kwa namna ambayo ya kipekee kabisa tuwashukuru sana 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 wadhamini wetu wakuu, official club, main club sponsor SportPesa. Tuwashukuru Brand Chapa GSM kupitia kwa Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kutoka GSM. Vile vile Taifa Gesi na maji ya afya, na ninyi wanahabari rasmi, mwalimu wetu ametua kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni kuwataka wapenzi, mashabiki na wanachama kwenye mchezo wa awali insha Allah waangalie ufundi wa Cedric Kaze, na rasmi tumkaribishe mwalimu aseme lolote kwa ajili ya wana Young Africans popote mlipo. Karibu mwalimu Cedric Kaze.
Asante sana kwa mapokezi. Naweza sema kama ni faraja kubwa kwangu kukuwa kwenye timu kama Young Africans na wapenzi wengi Tanzania, Afrika Mashariki, hata ulimwenguni. Nimepata message mingi sana kutoka kwa watu wako mahali mengi duniani, wananipongeza. Nilikuwa sijua hata kama wanajua Young Africans. Sasa naweza sema kama ni brand kubwa kabisa. Asante sana na wafansi wetu wajiandae kabisa, wasapoti timu, tushirikiane. Najua kama tutafanya vitu vikubwa.
Kocha, umetua, lakini tunafahamu kwamba unafahamu kikosi jinsi ambavyo kilivyokuwa na wachezaji baadhi, lakini pia unakwenda kucheza mchezo wa ligi. Tunafahamu kwamba kuna program ambazo ulikuwa unazifanya ama ulikuwa unamtumia kocha msaidizi Juma Mwambusi. Tutegemee nini sasa katika mchezo wako wa kwanza, kwa sababu tunaamini program zako tayari zishaanza kufika kwa wachezaji?
Naweza sema kama sio kumtumia program, lakini ni kumwambia vitu vikubwa vikubwa wenye tunataka kwa mazoezi. Kesho Mungu akipenda, wala Saturday ndaanza kukinoa kikosi na siku kama siku 4 before the first game. Kwa hiyo siku 4 na plan probably kukuwa na mazoezi anafika 7 mbele ya hiyo game. Lakini chenye naweza sema kama mechi ya kwanza nakutana wachezaji hawajaelewa vizuri, lakini nimetumia muda mwingi sana niko naangalia juu nipunguze huo muda wa kufundisha. Nategemea kama mechi ya kwanza kuna kitu kidogo mabadiliko ataonekana.
Asante.
Okay, klabu imeweka target, lakini wewe kama mwalimu umeweka target gani ndani ya kikosi cha Young Africans?
Target yenye iko Young Africans, hakuna ingine target inaweza kuwa nayo, ni ya kuchukua kikombe. Kama Yanga iweki target ya kuchukua kikombe, sasa itakuwa sio Yanga. Leo sisi wote tunaenda kutumika kwa hiyo njia, GSM, bodi ya Yanga, wa fans wa kwetu, wachezaji na mimi mwenyewe tunaenda kutumika kwa hiyo njia, kutafuta kikombe chote kinachezekea kwa ardhi ya Tanzania, juu tukichallenge.
Asante.